Ratiba ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo huwa iko chini ya bodi ya ligi hapa nyumbani nchini Tanzania kwa maana TPLB Tanzania yenyewe kwa maana ya bodi ya ligi ya Ligi Kuu Tanzania Bara imetangaza mabadiliko ya ratiba ya mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans ambao awali ulikuwa upigwe saa 1 za usiku na hivi sasa ratiba imebadilishwa rasmi. Najua unataka kufahamu sababu zilizopelekea bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPBL imetangaza mabadiliko ya muda ya pambano la Ligi Kuu la NBC namba 208 kati ya Dodoma Jiji na Young Africans lililotarajiwa kuchezwa kesho jijini Dodoma. Mchezo huo utachezwa saa 10 za jioni badala ya saa 1 za usiku kama ilivyokuwa hapo awali. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB imetangaza kuwa muda wa kuanza kwa mchezo huo wa Ligi Kuu wa NBC namba 208 kati ya Dodoma Jiji Football Club na Young Africans ni saa 10 za alasiri majioni badala ya saa 1 za usiku kama ilivyokuwa hapo awali. Mchezo huo utachezwa Mei 15, 2022 kwenye uwanja wa Jamhuri uliopo jijini Dodoma kama ilivyoainishwa kwenye ratiba ya ligi. Sababu ya mabadiliko hayo ni uwanja wa Jamhuri kuwa na matumizi mengine kuanzia asubuhi ya Mei 16, 2022, hali iliyowalazimu maandalizi ya shughuli hiyo yafanyike na kukamilika usiku wa Mei 15. Kutokana na sababu hiyo, mchezo tajwa utaanza saa 10 alasiri ili umalizike katika muda utakao toa nafasi ya kutosha kwa wamiliki wa uwanja kufanya maandalizi ya shughuli yao. Klabu zote mbili na maafisa wadau wote wa mchezo huo wamejulishwa kuhusu mabadiliko hayo na waendelee na maandalizi ya mchezo husika. Hii imetolewa na idara ya mawasiliano ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB Mei kwa maana ya jana, kwa ajili ya kuweza kuarifu umma kuhusiana na mabadiliko hayo, na itafahamika kwamba tayari Young Africans wenyewe wamewasili tayari Dodoma, jijini Dodoma kwa ajili ya maandalizi ya mwisho ya mchezo huu wa kesho ambao utapigwa jioni. Lakini vyovyote vile tayari pia wanaonekana kuwa tayari wamewapania Dodoma Jiji kutokana na matokeo mabovu waliopata Young Africans katika michezo mitatu mfululizo, ikiwemo mchezo wao wa dabi Simba na Yanga, lakini mchezo uliofuata dhidi ya Ruvu Shooting, lakini mchezo pia mwingine uliofuata katika uwanja wa Mkapa dhidi ya Tanzania Prison. Makamu mwenyekiti Fredrick Mwakalebela ameweka wazi kuwa licha ya kupoteza mkwaju wa penalti katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison Jumatatu iliyopita, striker wao Fiston Kalala Mayele hana pressure yoyote, amejipanga kuwanyamazisha wakosoaji wake wa kufunga mabao mengi zaidi kwenye mchezo ijayo. Jumatatu ikianga wakiwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, walazimishwa suluhu dhidi ya Tanzania Prison katika mchezo wa Ligi Kuu Bara, huku tukio la Mayele kukosa penalti ikizua mjadala mkubwa. Suluhu hiyo pia ilikuwa ni ya tatu mfululizo kwa Young Africans ambayo imewafanya wafikishe alama 57 na kuendelea kusalia kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu mara baada ya kucheza michezo 23. Akizungumza na vyombo vya habari, Mwakalebela amesema kuanzia kabisa ni watoe hofu mashabiki wetu kuwa hali ni shwari na hakuna changamoto yoyote kwenye kikosi kwa sasa. Ni kweli hatujawa na matokeo mazuri katika michezo yetu mitatu iliyopita, lakini tunaendelea kupambana kuhakikisha malengo yetu yanatimia. Ishu ya kukosa penalti inaweza kuwa kwa mchezaji yeyote na wala hakuna pressure yoyote iliyoweka kwa Mayele kwa sasa. Zaidi amejipanga vizuri kuendelea na moto wake wa kufunga mabao na kunyamazisha wale wote ambao wamekuwa wakimkosoa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kuelekea kwenye mchezo huo? Dodoma Jiji wakiwa ni wenyeji kunako uwanja wa Jamhuri Dodoma, wakiwakaribisha Young Africans ambao ni vinara wa Ligi Kuu wakiwa na alama 57. Kama watapata matokeo ya alama 3, maana yake watafikisha alama 60. Kama watapata alama 1, kwa sababu ndio matokeo ya mpira hayo, watakuwa na alama 58, na hivyo ndivyo ambavyo mambo yataendelea kusalia kwa hivi sasa. Tofauti yao na Simba ni alama zipatazo 8 mara baada ya Simba kushinda dhidi ya Kagera Sugar. Simba wenyewe wanakipiga dhidi ya Pamba kwenye mchezo wa Azam Sports. Mchezo unaofuata wa Ligi Kuu wa Simba ni dhidi ya Geita Gold. Simba watawafuata watakuwa ugenini pale mkoani Geita.